Video hii imesheheni nabii mbalimbali ndani ya Biblia ambazo zinatoa ratiba ya kuja kwa Masihi mara ya kwanza na mara ya pili, na haimfungi mtu kueleza aonavyo yeye, na isije ikaonekana kama kuweka muda maalum, yaani time setting. Ujio wa Masihi Yesu ulitabiriwa ndani ya maandiko matakatifu: kuzaliwa kwake, kuishi kwake, kufa kwake, kuzikwa kwake, kufufuka na kupaa kwenda mbinguni. Na tabiri hizo zilitimia kwa umakini, sababu alikuwa ameziwekea muda maalum, yaani appointed time. Ratiba ya ujio wa Masihi mara ya pili na kukomesha dhambi pia imeonyeshwa kwenye nabii mbalimbali za Biblia, na hivyo Masihi atarudi mara ya pili kwenye muda maalum ulioamriwa na Mungu, yani appointed time. Ratiba hii ya kimasihi imejengwa kwenye mpango wa miaka 7,000 ambayo ndiyo mpango wa kukamilisha kumkomboa mwanadamu na dunia katika utumwa wa dhambi. Na unabii huu umefunuliwa kwenye maandiko matakatifu nabii mbalimbali kama unabii wa uumbaji, unabii wa hekalu, unabii wa Msamaria mwema, unabii wa Sabato, unabii wa amri ya nne, unabii wa kitabu cha Kutoka, unabii wa kifo cha Musa, unabii wa Lazaro alipofufuliwa, unabii wa mwanamke kisimani, unabii wa kufunga siku 40, unabii wa mlima Sinai, unabii wa harusi, unabii wa Hosea na nabii nyingine zote. Baba yetu na Mungu wetu uliyeko juu mbinguni, tuna kila sababu ya kushukuru Jehova kwa ulinzi na huruma zako ambazo hazina mwisho. Ni siku nyingine na wakati mwingine tena umetupatia wasaha wa kuja mbele za kiti chako cha rehema. Nafahamu ya kwamba wanadamu sisi tu wanyonge na wadhaifu sana, tunahitaji uwezo kutoka juu uweze kutuwezesha tu Jehova, tuweze kutambua hatari iliyomo katika dhambi ambazo siku zote tunadumu kuwa nazo, na Mungu wa mbinguni utuwezeshe kushinda dhambi hizo kabla hatujachelewa. Baba mbinguni, katika masaa haya mimi na mtazamaji tutakwenda kwa ajili ya somo hili, nenda katupatie usadikisho, na kama kuna dhambi bado haijaungamwa, kuna dhambi bado mtazamaji hajaitubia, Jehova kampe nguvu na uwezo wa kuitubia dhambi, na Jehova kamhesabie haki, lakini si kwa matendo yake. Kusudi Jehova, utakapokuwa unatazama watoto wako walio tayari wakati huu wa hukumu ya upelelezi, mtazamaji na msikilizaji akafae kuwa mtoto wako, ukiwa umemvika lile vazi la harusi ambayo ni haki yako Kristo pekee. Hivyo Mungu wetu wa mbinguni, tukabidhi mikononi mwako katika masaa haya, tukiomba uwepo wa Roho wako Mtakatifu katika kipindi hiki, tukiomba uwepo wa malaika zako walinzi katika kipindi hiki. So Jehova, tunapoanza kujifunza somo hili, tutembee nalo tukiwa chini ya uongozi wako, na tutakapomaliza Jehova, liweze kutusaidia kukusogelea wewe, liweze kutusaidia kutambua kwamba umekaribia, ili matengenezo ndani ya watu wako yaweze kutendeka kabla hawajachelewa. Tuna imani Mungu wetu ya kwamba umesikia maombi haya na uko tayari kujibu kwa imani kabisa, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Nipende kukaribisha tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa masomo yetu ya Masihi 2031, unabii unaoshtua ndani ya Biblia, sehemu ya tatu. Kwa waliofuatilia masomo haya, kama umeanza somo la kwanza part 1, part 2 na hii part ya tatu, kutakuwa na muunganiko wa nabii mbalimbali ambazo zinadhihirisha ya kwamba ulimwengu wetu huu utakuwa tuna miaka 6,000, ambapo hii miaka 6,000 ndiyo inahusu pambano tukiwa hapa duniani, lakini ile miaka 1,000 tutakuwa mbinguni ambapo Mungu atakamilisha mpango wake wa ukombozi. Na huu nabii wa miaka 6,000 wapenzi, umefunuliwa ndani ya maandiko matakatifu. Ziko nabii mbalimbali ambazo mpendwa, zimeelekeza wazi ya kwamba dunia yetu hii itadumu ndani ya miaka 6,000 tu, toka pambano kati ya wema na uovu, toka Adam na Hawa watoke pale bustanini Eden, itadumu ndani ya miaka 6,000 tu, na ule mwaka 7,000 Ambao ni siku ya saba kwa Mungu, lazima watoto wa Mungu wawe mbinguni. Na tumekuwa tukitembea na kanuni ya siku moja kwa miaka 1000 kwa Mungu, ambapo tumeipata kwenye waraka wa Petro 2:3, 6 mpaka 8, na inasema hivi: kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto kwa neno hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamizwa kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Lakini wapenzi, msahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo kanuni ya siku moja kwa miaka 1000 kwa Bwana ndiyo kanuni ambayo tumetembea nayo katika masomo haya toka somo la kwanza, la pili hata hili la tatu. Lakini pia Zaburi 90 mstari wa 3 na wa 4 inazungumza kanuni hiyo hiyo ya siku moja kwa miaka 1000 kwa Bwana. Wamrudisha mtu mavumbini usemapo, rudi ee ni mwanadamu, maana elfu machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita na kama kesha la usiku. Hivyo kwa Bwana miaka 1000 machoni pake ni kama siku ya jana ikisha kupita. Pia tumekuwa na nukuu mbalimbali ambazo zimetusaidia kutambua mwanzo wa hiyo miaka 6000 na mwisho wake, lakini pia mwanzo hiyo miaka 7000 na mwisho wake. Na nukuu hizi, na nukuu ya kwanza ilikuwa Pambano Kuu ukurasa wa 327 paragrafu ya 3, Ellen White aliandika hivi: katikati ya juma atakomesha kafara na dhabihu katika mwaka wa 31 BK. Tukajifunza kwamba toka Adam alipoanza kwa mara ya kwanza kuchinja mwanakondoo, sawa, mpaka Kristo alipojitoa kama kafara na mwaka wa 31, hapo ndipo ambapo miaka 4000 toka dhambi ingie ilikuwa inakamilishwa. Na nabii anasema kwamba miaka mitatu na nusu baada ya ubatizo wake Bwana wetu alisulubiwa. Dhabihu kuu iliyotolewa Kalvari ilikomesha utaratibu wa dhabihu za kuteketezwa ambao kwa muda wa miaka 4000 ulikuwa ukielekeza kwa mwanakondoo wa Mungu. Mfano ulikuwa umekutana uhalisi na kafara na dhabihu zote. Utaratibu wa kutoa kafara na sherehe zilikomea pale. Kumbe utaratibu wote wa kutoa kafara na sherehe zilikomea pale. Kwa hiyo miaka 4000 ilikomea wakati Kristo alipojitoa kafara mwaka wa 31 AD. Na hivyo Mungu au Kristo aliiona kanisa lake ambalo toka mwaka wa 31 lingedumu kwa miaka 2000 tu. Sasa tuone kutoka 31 miaka 2000 tulisema inakomea wapi? Inakomea mwaka wa 30 wa 2031. Tukasema hivi, ombi la Kristo kwenye Manuscript Releases volume ya kwanza ukurasa wa 355, Ellen pia aliandika hivi: ombi la Kristo sio tu kwa wale ambao ni wanafunzi wa neno lake hata sasa, bali na kwa wale watakaoamini kupitia neno la wanafunzi wake hata mwisho wa dunia. Yesu alikuwa karibu kujitoa uhai wake ili kuleta uzima na kutokufa katika nuru. Kristo katikati ya mateso yake na kule kukataliwa kila siku na wanadamu, alitazama mbele ya mstari miaka 2000 kwa kanisa lake ambayo ingekuwako katika siku za mwisho kabla ya kufungwa kwa historia ya dunia. Hivyo Kristo ule mwaka wa 31 AD anasema alitazama kwamba kanisa lake lingelidumu kwa miaka 2000 tu. Hivyo kutoka 31 ukiongeza 2000 wapendwa, 2031 ndipo Kristo deadline aliyoiona yeye, sio sisi, aliyoiona yeye kwamba 2031 ndio itakuwa deadline. Na mtu wa Mungu, naomba nikupe tahadhari kwa mnaosema kwamba tuna set time, sio ukweli, hatuseti time, ila tunatazama utimizwaji wa nabii mbalimbali kwenye maandiko matakatifu. Na nikwambie kitu kimoja, watu wengi wanakwenda kukutwa kwa gizani kwa sababu ya kupuuzia mambo. Kama Kristo mwenyewe na roho ya unabii inazungumza wazi, kuna kitu gani cha kukisia? Kuna kitu gani cha kuogopa kutaja kwamba deadline ni 2031? Na Mungu anasema kwamba hakuna ajuaye siku wala saa. Ndiyo, hakuna ajuaye siku wala saa, lakini haitufanyi sisi tusitambue kukaribia kwa marejeo yake huyu Kristo. Uyahudi mara ya kwanza ilikuwa ni hivi hivi utani, na Kristo mpaka anarejea hawakutambua, lakini unabii huu ulikuwa umefunuliwa wazi kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9, ilifunuliwa wazi yale majuma 62 ambapo Kristo angetiwa mafuta yalifunuliwa, lakini mpaka Kristo anakwenda kubatizwa Mwaka wa 27 wengi hawakutambua, na mpaka Kristo anakwenda kujitoa kafara 31 hawakutambua. Hiki kitu kinakwenda kujirudia, na idadi ya watu wengi watakutwa hawajajiandaa kwa sababu ya kupuuzia mambo. Idadi ya wengi hawataki Kristo arejee, ndio maana hawataki kusikia kuhusu habari za marejeo ya Kristo. Unabii huu wapendwa, uko wazi ndani ya maandiko matakatifu. Lakini pia Ellen White Biography volume ya kwanza ukurasa wa 366 tulisoma kwamba maono kule Lovett Grove, Ohio, Jumapili mchana katikati ya mwezi wa tatu mwaka 1858 yalikuwa yenye umuhimu sana. Katika maudhui haya, pambano kuu kati ya Kristo na malaika zake katika upande mmoja na shetani na malaika zake katika upande mwingine yalionyeshwa kama endelevu na yaliyo na mnyololo wa matukio yanayokomea miaka 6,000, matukio ambayo yalikuwa yanakomea miaka 6,000. Njozi hii imewaweka Waadventista wa Sabato katika nafasi ya pekee, wakiwa na mtazamo wa wazi wa utendakazi katika historia ya ulimwengu. Kwa Mwadventista Msabato itakuwa ni upofu wa maandiko kusema kwamba tuna set time, na huku roho ya unabii pamoja na Biblia ziko wazi. Itakuwa ni upofu na upotofu wa kimaandiko kwa Mwadventista kusema kwamba tuna set time, hatu set time. Kristo kama atakuja kuanzia hapo ni ratiba zake, asije kuanzia hapo ni ratiba zake. Tunachokiangalia ni utimizwaji wa nabii mbalimbali ndani ya maandiko matakatifu. Lakini kama Kristo ametoa nabii kupitia roho ya unabii, utimizwaji wake utakuwa ni halisi sana, na wengi tujiandae kushuhudia utimizwaji wa unabii ukitimia. Kama hujiandai mpendwa, utakutwa haujajiandaa. Na usisikilize wanaokosoa nabii hizi, maana wengi wao hawaendi mbinguni. Kwa nawe pia utakumbwa kama walivyokumbwa watu wa kipindi cha Nuhu, hawakuwa tayari kabisa kwa ajili ya gharika. Kwa hiyo walimonki Nuhu, walimonki Mungu, na wengi wao walikumbwa na gharika. Hata wakati wa Israeli ya zamani walimkufuru Kristo, walimsema Kristo, bado mlango wao wa rehema ulifungwa mwaka wa 34. Ndivyo hivyo hivyo idadi kubwa ya watu watafungiwa mlango kabla hawajaingia katika toba kamili. Hivyo usiwe kati yao mpendwa, usiwe kati yao mpendwa, unaweza kupotea. Hivyo tunaendelea na nabii zetu mbalimbali. Leo tunakwenda kwenye nabii mwingine ndani ya Biblia ambao unaonesha mpango wa ukombozi ndani ya miaka 7,000, ambapo miaka 6,000 duniani na miaka 1,000 kule mbinguni Yesu atakapokuja tena mara ya pili. Na unabii huu mpendwa, tutaanza na unabii wa dhiraa 2,000. Nini maana ya dhiraa? Dhiraa ni kipimo cha kihistoria cha urefu takribani sentimita 50. Pia kiliitwa mkono, ambayo ni umbali kati ya kidole kikubwa na kiwiko cha mkono wake. Hiki kipimo cha dhiraa kimetumika sana kwenye Biblia. Dhiraa moja, dhiraa mbili ilikuwa ni umbali wa kutoka kwenye kidole hiki mpaka kwenye kiwiko. Manake dhiraa moja ilitajwa, dhiraa hii ndio dhiraa, hii ndio dhiraa moja. Sasa unabii huu wa dhiraa 2,000 ulimaanisha nini na unamaanisha nini kwetu leo? Je, nabii hizi ndani ya Biblia zimekosewa au ilikuwa ni bahati mbaya? Hapana, zilikuwa ni za kinabii ambazo zilikuwa zinaelezea mpango wa ukombozi kwa watu wa Mungu. Kitabu cha Yoshua 3:3-4, wakati Yoshua anakaribia kuwaingiza watu wa Mungu Kanaani, wakati wanakaribia kuvuka mto Yordani, waliambiwa wangelikaa mbali na sanduku la agano kwa dhiraa 2,000. Dhiraa 2,000? Je, ni miaka 2,000 kabla wanadamu hawajaingia mbinguni, baada ya Kristo kwenda mbinguni? Je, ndivyo hivyo? Tuone mpendwa, ambapo Joshua ambaye ni jina la Kristo Joshua, ambapo Kristo mwenyewe aliahidi ya kwamba baada ya miaka 2,000 angewaingiza watoto wake Kanaani ya mbinguni. Joshua alitumiwa kama kiwakilishi, na hii dhiraa 2,000 ni miaka 2,000, ambapo toka mwaka wa 31 Kristo watoto wa Mungu wangelikuwa mbali na utukufu wa Mungu, na ndipo Kristo atakuja na kuwapeleka mbinguni.
Hii haipo kimakosa, ni unabii ambao unaonyesha mpango wa ukombozi. Miaka 2000 ambao watoto wa Mungu wangelikuwa nayo, wangelitengwa mbali na utukufu wa Mungu baada ya Kristo kuwa ameenda mbinguni, ambapo mwaka wa 6000 2031, basi tutegemee kwamba Kristo kwa neema zake atakuwa akikamilisha mpango huu na kuja kuwatwaa watoto wake kwenda mbinguni. Kitabu cha Yoshua 3:3 mpaka 4, Yoshua anasema hivi: wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana. Ndani ya sanduku kuna nini? Ndani ya sanduku kuna amri za Mungu. Ndani ya sanduku la agano juu yake kulikuwa na makerubi wawili, ambapo Shekinah glory, ambapo ndio utukufu wa Mungu ulikuwa unaonekana kuhani alipokuwa akiingia. Kwa hiyo dhiraa 2000 kutengwa mbali na sanduku, maana yake ilikuwa Wayahudi au Waisraeli kabla ya kuingia Kanaani wangelitengwa kwa miaka 2000, ambapo wanazungumziwa ni sisi Israeli ya kiroho. Baada ya Yesu kuwa ameenda wapi? Baada ya Yesu kuwa amekwenda mbinguni, miaka 2000 tungelikuwa mbali sana na utukufu wa Mungu mpaka Kristo atakapotuingiza katika nini? Atakapotuingiza katika Kanaani ya mbinguni. Na kweli Joshua baada ya kuwa ametengwa kwa dhiraa 2000 waliingia wapi? Waliingia Kanaani ya duniani. Nasema kwamba wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kuifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na ile sanduku kama dhiraa 2000 kiasi chake. Waliambiwa wajitenge kwa dhiraa 2000 kiasi cha ile sanduku la agano. Maanake mikono 2000 itakiwa uwe mbali ya lile sanduku la agano, ambao ndani yake kulikuwa na zile sheria au amri 10 za Mungu. Pia kulikuwa na wale makerubi wawili ambao walikifunika kiti cha rehema. Nasema msilikaribie mpate kujua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapitia njia hii bado. Kaambiwa ikusudi muweze kujua jinsi mtakavyoendea hii njia, maana walikuwa bado hawajapitia hiyo njia. Kujitenga dhiraa 2000 mbali na sanduku, unabii huu haukuwa bahati mbaya. Ni kwamba binadamu wangekuwa mbali na utukufu wa Mungu kwa miaka 2000 kabla ya kufika nchi ya ahadi. Na miaka 2000 ndiyo inaanzia wapi? Inaanzia mwaka wa 31 AD, wakati Kristo alipojitoa kama kafara. Kwa miaka 2000 watu wa Mungu wangetengwa mbali na utukufu wa Mungu mpaka atakapokamilika. Na miaka hii 2000 wapendwa, inakamilika lini? Inakamilika kama 31 AD. Kristo alisema kwamba kanisa lake angelitazama lingedumu duniani kwa miaka 2000. Kwa hiyo mwaka 2031 ndipo ambapo ni deadline, na baada ya hapo watoto wa Mungu watalikaribia sanduku la agano, watauona utukufu wa Mungu atakapoingia katika nchi ya ahadi, Kanaani ya mbinguni. Waisraeli baada ya kuingia Kanaani walisogea karibu na uwepo wa Mungu. Baada ya Yesu kuja mara ya kwanza, tutakuwa mbali na utukufu wa Mungu kwa miaka 2000, na baada ya hapo tutaingia Kanaani, tutaingia Kanaani ya mbinguni. Hivyo wapendwa, unabii huu haukuwa bahati mbaya kwenye maandiko matakatifu. Hizi nabii mpendwa, ulikuwa ni unabii ambao ulielezea kuhusu habari ya mpango wa ukombozi. Kumbuka wale wa Israeli kutanga kwao mbali miaka 40 na Bwana ilikuwa ni kutanga kwetu mbali kwa miaka 2000. Na Joshua kuingiza ndani ya Kanaani ilikuwa ni Yesu atakavyotuingiza Kanaani ya mbinguni. Hivyo wapendwa, nabii hizi zilikuwa zina reflect kabisa mpango wa ukombozi ambao kwa miaka 6000 tutakuwa duniani hapa, na mwaka na miaka 7000 tutakuwa katika makao ya wapi? Katika makao ya mbinguni. Hebu tutazame unabii mwingine unaoelezea hatima ya ulimwengu wetu huu ndani ya miaka 6000 na miaka 7000 kule mbinguni, na mwaka 7000 kule mbinguni. Unabii mwingine mpendwa, unabii kuhusu kufufuka kwa Lazaro. Tunamkumbuka Lazaro alikuwa rafiki yake mpendwa na Kristo. Martha na Mariamu walikuwa ni maumbu wake, na Yesu alipata taarifa ya Lazaro, na Yesu alikawia siku mbili kabla ya kwenda kwa Lazaro. Siku mbili. Je, ni bahati mbaya siku mbili hizi? Siku mbili ambao ni miaka 2000. Hem, tazama Lazaro alipokuwa anaumwa, Yesu akapewa taarifa, na Masihi alikawia siku mbili ambayo ni miaka 2000. Masihi akaenda Uyahudi baada ya siku mbili. Alienda kufanyaje? Alienda kumfufua Lazaro. Kwa hiyo baada ya miaka 2000 Yesu atatufufua. Ufufuko wa Lazaro ulikuwa ni mpango wa ukombozi miaka 2000 ambapo wanadamu tungelidumu duniani hapa, na baada ya miaka 2000 hiyo ambapo inaanza 31 AD baada ya Yesu kukawia. Maana Yesu tunasema kwamba amekawia sana. Yuko wapi? Yuko mbinguni. Maana yake baada ya siku mbili, wapendwa, atakuja atuamshe tena. Hebu tazama kitabu cha Yohana 11:5 mstari wa 7 inasema kwamba naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwa hapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Hivi unahisi Kristo alikawia siku mbili kwa maana gani? Kristo alikuwa anakamilisha mpango wa ukombozi. Alikuwa anatueleza wanadamu, sema wanadamu hawakuwa tayari kumsikiliza, lakini kama tungelimsikiliza, kama ungemsikiliza Kristo ndani ya Biblia ameshachora mpango wake ukombozi ndani ya miaka 6000 na mwaka wa 7000. Wapendwa, lazima tuwe mbinguni. Na huu utimilifu unabii wa Lazaro, mpendwa, ni unabii ambao unahusu kabisa nyakati ambazo Kristo atakuja tufufue baada ya miaka 2000, ambapo 2031 ndio itakuwa inakomea. Kwa hiyo ndani ya hii miaka 2000 Kristo atakawia mbinguni na atakuja mwisho wa hizo siku mbili ambao ni miaka 2000. Lazaro aliumwa, Masihi alikawia siku mbili. Masihi atarudi tena, Masihi atarudi tena kuwafufua watoto wake baada ya miaka 2000 kutoka mwaka 31 AD mpaka mwaka 2031. Wapendwa, miaka 2000 inakomea hapo. Tutegemee Masihi kurudi. Sisemi kwamba 2031 Kristo anarudi, hizo ni ratiba zake wapendwa, msije mkanielewa vibaya. Tunaeleza unabii, utimizwaji wa unabii kama ilivyoandikwa katika Biblia na roho ya unabii. Lakini kama akija 2031 kuna kosa gani kama unabii wake umetimia? Sisi wajibu wetu ni kujiandaa, na lengo la masomo haya ni kuwaonesha watu karibu wa marejeo ya Kristo na sio kuseti time kama wengine ambavyo mnatafasiri. We are not setting time, ila tunawaandaa watu wajue kwamba marejeo ya Kristo yapo karibu sana, ili kusudi waweze kujiandaa. Ukienda kusoma Yohana 11:10 mpaka 13, bali Yesu anamwambia kwamba bali akienda usiku hujikwaa. Wanafunzi wake Yesu akaanza kumuonya Yesu asiende kule, sababu Wayahudi walikuwa wanatafuta kumuua. Tena na kwendako, sikiliza Yesu alivyowajibu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nitakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari ya usingizi, ya kulala usingizi. Yohana 11:10 mpaka 13. Sikiliza mpendwa kwa makini kwenye Yohana 10:23 mpaka 25. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Huyo alikuwa ni Martha. Baada ya Yesu kufika, akamkuta Martha akiwa na majonzi. Yesu anamwambia, ndugu yako atafanyaje? Ndugu yako atafufuka. Alijifunza kuhusu habari ya ufufuo na uzima, alijua. Asema kwamba ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuko siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Na hili liko wazi, Paulo alizungumza wazi kwenye Thesalonike wa kwanza 4:16 mpaka 18 ya kwamba Kristo atakuja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, ndio waliofufuliwa, waliokufa watafufuliwa kwanza. Anasema kwamba kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Hivyo wapendwa, baada ya miaka 2000 Kristo atakuja kutufufua. Na mwanzo wa miaka 2000 ni wapi? Mwaka wa 31 Kristo alipoenda mbinguni, alitazama kanisa lake kwamba lingelidumu kwa miaka 2000. Hivyo wapendwa, tutegemee mwisho hii miaka 2000, ambapo ukitoka 31 AD ukiongeza 2000 ni 2031. Wapendwa, tutegemee marejeo ya Kristo haraka sana kuanzia mwaka huo na kuendelea. Tutegemee Kristo akija. Kwa nini? Kwa sababu hatokawia zaidi ya siku mbili. Ndani ya siku mbili Kristo atakuja kama alivyofanya kwa nani? Alivyofanya kwa Lazaro. Yohana 11:40 mpaka 43. Msikize anavyozungumza. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Anamwambia Martha. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami najua ya kuwa wewe unasikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje, kwenye Yohana 11:40 mpaka 43. Baada ya siku mbili makaburi yatafunguka. Baada ya miaka 2000 wapendwa, makaburi yatafunguka. Yesu atawaita wafu wote walioko makaburini, wataisikia sauti yake na watatoka waliokufa kwa Kristo, watatoka kwa ajili ya ufufuo wa uzima, na waliokufa pasipo kumwamini Kristo watabaki mpaka miaka 1000 itakapopita, ile Sabato, ile miaka 1000 ambayo imezungumzwa, ambayo inakamilisha mpango wa ukombozi. Kwa hiyo wapendwa, lazima tutambue, tuelewe. Na baada ya siku mbili Lazaro alifanyaje? Lazaro alifufuka. Baada ya miaka 6000 hakika Yesu atakuja, ambapo kuanzia 31 mpaka 2031 miaka 2000, ukianzia Adam mpaka 2031 miaka 6000. Hivyo baada ya miaka 6000 Kristo atakuja kufufua waliokufa wakimwamini Kristo, na utakwenda mbinguni kwa ajili ya miaka ile 1000. Ni mpango wa ukombozi ambao umezungumzwa wazi, wala hatupaswi kukisia chochote. Kufufuka kwa Lazaro kunaonyesha jinsi Masihi atakavyofufua baada ya siku mbili. Kwa nini Masihi alikawia ndani ya siku mbili ambayo ni miaka 2000 baada ya kwenda mbinguni? Leo tunasema kwamba Yesu amekawia sana. Hapana, hajakawia. Sema hatujui mpango wake wa ukombozi. Yesu ni lazima aje mwisho wa miaka 2000. Sasa wanaosema kwamba toka Yesu aseme ameenda mbinguni hajawahi kurudi, tunatumia njia gani kuzungumza hivyo? Je, atakuja kabla ya ratiba ya kimbingu haijakamilika? Hapana. Yesu atakuja exactly wakati ratiba ya kimbingu itakapokamilika. Ratiba hii ya kimbingu, wapendwa, ni miaka 6000. Mwaka wa saba wapendwa, siku ya saba wapendwa, ambao ni miaka 7000 itakuwa mbinguni. Hiyo ndio ratiba ya kinabii ya Masihi, na tutegemee kabisa Masihi akirejea tena, kwa sababu hiyo ndio ratiba yake. Hiyo ndio appointed time ambapo Mungu ameiweka. Mungu aliweka mpango wa ukombozi kabla ya kuanguka kwa mwanadamu. Hivyo Mungu aliweka huu mpango wa ukombozi. Wayahudi kama wangelitambua, wangelijua Kristo anazaliwa wapi, sababu iliandikwa atazaliwa Bethlehem kwenye Mika 5:2, iliandikwa atazaliwa kwenye holi la ng'ombe. Lakini mbona baada ya Yesu kuzaliwa hawakujua mpaka wachungaji waliokuwa waaminifu wakafahamu? Hata marejeo ya Kristo mara ya pili, wapendwa, tusitegemee Wayahudi kutambua, tusitegemee idadi kubwa ya watu wa Mungu kutambua. Wachache ambao wanajifunza kwa uaminifu watatambua hizi ratiba za kimasihi. Na wengi walimkataa, wengi walimkataa kwa sababu alikuja, wakati anakuja hakuja kulingana na mategemeo yao. Na leo watu wana mategemeo yao, wana mategemeo wa kuwekeza katika ulimwengu huu kwa miaka mingi. Kwa hiyo hawako tayari kusikia habari za ujio wa Kristo zikiwa karibu sana. Lakini kama tungelisema kwamba ratiba za unabii zinakomea 2050, wengi wakikubali kwa sababu muda huo bado muda mrefu. Lakini wanapoona bado kama miaka michache 6 7, wanaogopa kwa sababu hawajajiandaa kumpokea Kristo. Na hiyo wapendwa, itawakuta wengi hawajajiandaa, itawakuta wengi wako gizani, wengi utakuta wako gizani.
Na mpendwa, usikutwe huko gizani katika hii siku ya Bwana, maana siku ya Bwana mpendwa ni siku ambayo kama utakuta hujajiandaa, changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kufufuka kwa Lazaro kunaonyesha jinsi Masihi atakavyotufufua baada ya siku mbili, miaka 2000. Pia inaonyesha jinsi ambavyo Yesu atatuokoa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Warumi kinazungumza kwamba mshahara wa dhambi nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Hivyo watoto wa Mungu kadri ambavyo wanadumu kwenye dunia hii bado wanakumbana na hii adhabu, lakini wanakufa kwa Kristo ni kulala. Kitabu cha Warumi 6:23 wapendwa, inasema hivi 6:23 kitabu cha Warumi. Pia inaonyesha jinsi ambavyo Yesu atatuondoa kwenye utumwa wa dhambi, kwa sababu watoto wa Mungu kama watadumu kwa duniani bado watakumbwa na changamoto za vifo pamoja na maumivu na magonjwa, kwa sababu Warumi 6:23 anazungumza kwamba mshahara wa dhambi nini? Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini kwa wanaokufa kwa Kristo ni usingizi, kama ambavyo Lazaro alilala. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba Kristo atakuja tena awafufue watoto wake, watoto ambao wamelala mauti wakiwa wanamwamini, lakini wale ambao watakutwa wako hai atawabadilisha. 6:23 kitabu cha Warumi kinasema kama ifuatavyo, inasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hivyo mshahara wa dhambi ni mauti. Kumbe baada ya hiyo miaka 2000 wapendwa, tutegemee kuja kuondoka kwenye utumwa wa dhambi, utumwa wa adhabu ya dhambi. Lakini kwa wale ambao watakuwa wamechagua kumkataa Kristo, baada ya miaka 2000 hii wapendwa kukoma, wao watalala makaburini mpaka ile miaka 1000 ishe, milenia. Na baada ya hapo Yesu atakuja awafufue kwa ufufuo wa mauti. Hivyo usalama wako na wangu ni kudumu kuwa waaminifu katika muda huu uliosalia, muda mchache uliosalia, ambapo Yesu anajiandaa kuja kuwachukua watoto wake. Hivyo wapendwa, mpango wa Mungu ni ndani ya miaka 6000, ambapo miaka 4000 ilikomea mwaka 31, ambapo miaka 2000 mingine ukijumlisha hapo miaka 6000 ni 2031, na miaka 1000 lazima watoto wa Mungu wawe wapi? Wawe mbinguni, wakiondolewa kwenye utumwa wa dhambi. Hivyo ratiba ya Jehova, ratiba ya Mungu ni halisi. Mpango wa Mungu ni miaka 7000, miaka 6000 duniani na miaka 1000 mbinguni ni halisi, sababu nabii mbalimbali zimefunua. Na unabii mwingine ambao umefunua mpango wa ukombozi katika miaka 7000, miaka 6000 duniani, 1000 mbinguni, ni unabii wa mwanamke kisimani. Ni unabii wa mwanamke kisimani. Ukisoma kitabu cha Yohana 4:16-20, Yesu baada ya kutoka alipokuwa anakwenda Uyahudi, alitamani apitie wapi? Alitamani Kristo apitie Samaria, sababu nilikuwa ni njia rahisi. Wayahudi walikuwa hawachangamani na Wasamaria. Wasamaria walikuwa ni kana kwamba wameasi, kwa sababu Wayahudi mara ya kwanza walipokuwa na asi, kuna baadhi ya Wayahudi ambao waliasi wakaoa watu wa mataifa. Kwa hiyo kizazi ambacho kilipatikana kwa mchanganyiko wa damu ya Wayahudi na mataifa waliitwa Wasamaria. Hivyo hawa watu walitengwa, hawa watu hawakuwa na shirika, walikuwa hawana shirika kabisa na Wayahudi. Kwa hiyo hata wakati Yesu anakuja, huu ubaguzi uliendelea kuwako. Kwa hiyo hata kupita Samaria ilionekana ni kana kwamba unakwenda ni unajisi kupita Samaria. Hivyo Yesu aliamua atoe fundisho ya kwamba Wasamaria pia nao walikuja kuokolewa. Ndivyo ilivyo, Wayahudi pia waliwachagua Wasamaria, waliwaona Wasamaria kama watu wa mataifa wasiostahili ukombozi, lakini Kristo alikuja kukomboa kilichopotea. Kwa hiyo hata Wasamaria pia nao walikuwa ni watu ambao walichaguliwa kwa ajili ya ukombozi. Hivyo hata sisi watu wa mataifa tunafahamu wokovu ulikuja kwa njia ya Wayahudi. Bado baada ya Yesu kwenda mbinguni mwaka 31 alitoa agizo kwenye Mathayo 28 ya kwamba wanafunzi wa Yesu wangelienda kwa mataifa kuhubiri Injili, na huo muda ungelidumu kwa miaka 2000, ambapo Kristo baada ya hapo angelikuja tena kuwatwaa watoto wake. Sikilize kikisa kwa makini zaidi. Kwa hiyo Yesu alikusudia apite Samaria, asizunguke kuzunguka Samaria. Yohana 4:16 mpaka 20, Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo Uje naye hapa. Baada ya kufika na kukutana na mwanamke kisimani, na mwanamke yule baada ya kuhojiana naye, Yesu anaomba maji, lakini kukawa na ukinzani kati ya mwanamke Msamaria na Yesu. Mwanamke anauliza, ninawezaje kukupatia maji huku mimi na wewe hatuchangamani? Lakini kumbe Kristo alikuwa anatoa somo ambalo lingeliwaunganisha Wayahudi pamoja na Wasamaria, somo ambalo pia injili hii haikulenga tu Wayahudi, ilenga pia wa mataifa. Kwa hiyo somo hili limelengwa pia kwenye mpango wa ukombozi. Hebu sikiliza mpendwa, yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano. Yule mwanamke alikuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Kumbe alikuwa na wanaume watano, lakini kulikuwa na mmoja aliyekuwa naye. Kumbe tano kijumlisha moja ni ngapi? Sita. Na maana ya sita, mwanadamu aliumbwa siku ya sita, na ulimwengu wetu utadumu nini? Utadumu duniani baada ya miaka 6,000. Hebu sikiliza mpendo, nasema kwamba sasa naye uliye naye sasa si wa mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia, katika Yohana 4:16 mpaka 20. Yesu akamwambia, mama, unasadiki? Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Kumbe mwanamke pia alitarajia ujio wa Masihi. Walijifunza sababu hawa walikuwa ni sehemu ya Wayahudi. Baada ya kuwa wameasi, Wayahudi wakatengana nao. Hivyo pia walitazamia marejeo ya nani? Marejeo ya Masihi. Ukiendelea Yohana ile 4:39 mpaka 42 inasema hivi: na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke. Baada ya hapo mwanamke akaambiwa, nenda kamlete mume wako. Baada ya kwenda kule akatoa uinjilisti kwa muda mfupi, akahubiri, na wale watu wa Samaria wakaja kumuona huyu ambaye alitoa siri za huyo mwanamke. Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyotenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Akakaa na Wasamaria siku ngapi? Siku mbili. Yesu aliahidi ya kwamba anaenda mbinguni, lakini angelikuwa na sisi mpaka ukamilifu wa nini? Wa dahari. Kwa njia gani? Kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Kumbe toka mwaka wa 31 AD Yesu anakaa na sisi, na atakaa na sisi kwa muda gani? Kwa muda wa siku mbili, miaka 2000. Kwa nini? Ndipo hapo ambapo akina Petro waliambiwa wahubiri mpaka kwa mataifa, na ndani ya miaka 2000 hiyo mataifa pia nao wangempokea Yesu kama mwokozi wa maisha yao. Ndivyo ambavyo Wasamaria pia ambao walionekana kama vile wa mataifa walimpokea Yesu ndani ya ile siku mbili ambao ni miaka 2000. Wapendwa, kwa muktadha wa siku moja kwa miaka 1000, ndivyo wapendwa ratiba ilivyofunuliwa kwa unabii wa mwanamke. Sema watu wengi zaidi wakamwamini kwa sababu ya neno lake, na watu wengi zaidi leo, Wakristo wengi sana wamemwamini Kristo kupitia ushahidi wa mitume, kupitia ushahidi wa maandiko. Huo ni unabii, na baada ya miaka 2000 atakuja kuwatoa hawa waliomwamini. Nasema wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya neno lako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo wale Wasamaria wakakiri wazi. Kwa hiyo zile siku mbili wapendwa, ni miaka 2000 ambapo Kristo angelikuwa na kanisa lake hapa duniani, na hiyo ilielezwa wazi kwenye kitabu cha Mathayo 28:19 mpaka 20. Wakati wa Great Commission Wakati wa agizo kuu la utume, Yesu alisema kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kristo aliahidi kwamba angelikuwa na wanafunzi wake mpaka ukamilifu wa dahari. Je, leo Yesu yuko pamoja na sisi? Ndiyo, yupo kwa njia ya Roho Mtakatifu na akitimiza hii Great Commission ya kuwaleta watu kwake kabla hajaja mara ya pili. Kume mfano wa yule mwanamke Msamaria ni mfano, wapendwa, wa watu wa Mungu ambao wanakwenda kuwaita wengine, na Kristo atakaa na Wasamaria au wa mataifa kwa miaka 2000 wakijifunza kuhusu habari za Kristo, na baada ya hapo, baada ya miaka 2000 atakuja, wale ambao watakuwa wamemwamini atawatwaa kwenda mbinguni ile siku ya saba. Masihi alikaa na Wasamaria ambao ni wa mataifa kwa siku mbili ambao ni miaka 2000, siku moja kwa miaka 1000, kanuni yetu ambayo tunaitumia. Baada ya miaka 6000 hakika atakuja mwanzoni wa mwaka 7000 atakuja. Kabla Masihi kuondoka alisema atakuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Kukaa na Wasamaria siku mbili ilimaanisha Yesu angekuwa nasi tukiwa duniani kwa siku mbili au miaka elfu ngapi? Au miaka 2000. Yohana 4:39 mpaka 42. Ukitaka kushuhudie hiyo, anasema kwamba Kristo, basi wale Wasamaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Tumesema Wasamaria ni mfano wa mataifa. Kwa hiyo Kristo atakaa na dunia na atakaa na watu wa mataifa ambao sio Wayahudi kwa kikabila kwa miaka 2000 siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya neno lako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Kwa siku mbili ambazo Samaria wa mataifa au Gentiles ni mfano wa miaka 2000 ambayo watu wa mataifa kupitia wanafunzi mbalimbali wa Kristo wangemwamini Yesu kama masihi wao. Na baada ya miaka 2000 atarudi mwishoni wa miaka 6000 kwa ajili ya ufufuo. Na ukitaka ugundue hilo, baada ya kutoka Samaria alienda kumponya mtoto wa akida, ambapo ilikuwa ni baada ya siku mbili. Maanake siku ya tatu yake Kristo alikwenda kumponya mtoto wa akida. Ugundue kwamba hizi siku mbili ambazo Kristo alikaa na Wasamaria hazikuwa bahati mbaya. Baada ya siku mbili hizi, ile siku ya tatu alikwenda Uyahudi, akaenda Kana, akakutana na akida, alimponya mtoto wa akida katika sala saba. Baada ya zile siku mbili alienda kumponya mtoto wa akida. Ndivyo ilivyo, baada ya siku mbili atatuponya na kutufufua. Wanaume sita ni siku sita, mtu aliumbwa siku ya sita, miaka 6000 ya mwanadamu kuteseka duniani. Atakuja tena baada ya mataifa kumkubali kama masihi wao, kama masihi wao. Kwa hiyo huu nabii wa mwanamke kisimani uko connected na nabii wa kuponywa kwa mtoto wa akida, maana baada ya siku mbili Yesu kukaa na wale wa Samaria au wa mataifa, aliondoka Kristo akaenda akamponya mtoto wa akida. Unabii wa kuponywa mtoto wa akida ni unabii mwingine ambao unafunua mpango wa ukombozi ndani ya miaka 6000 duniani na mwaka 7000 kule katika makao ya mbinguni. Yohana 4:43, 46 mpaka 48. Sikiliza anavyozungumza Yohana. Na baada ya siku mbili ambao ni miaka 2000 hizo, akaondoka huko akaenda Galilaya. Basi alifika tena Kana Galilaya, hapo alipofanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani ambaye ni huyo mmoja ambaye mwanaye hawezi huko Kapernaumu. Huyu aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yesu anauliza, je, wasipoona ishara na maajabu hawatoamini kabisa? Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asija kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Baada ya siku ngapi?
Baada ya zile siku mbili, siku ya tatu Kristo anafanya muujiza. Ndivyo itakavyokuwa baada ya siku ya tatu, baada ya miaka 6,000 ambayo mwaka wa 7,000 lazima Kristo atatufufua. Siku hizi ni zile za Hosea zilizozungumzwa kwamba baada ya siku tatu atatufufua, baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu na atatukaribisha tena kwake, tutakuwa kwake. Na ndiyo pia huu wa mtoto wa akida. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke, sijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Tutakuwa hai baada ya miaka 2000. Tutakuwa hai kuondoka kwenye utumwa wa dhambi baada ya miaka 2000. Yule mtu akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai, mtoto wake yu baada ya siku mbili. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, na wakamwambia jana saa saba. Jana saa saba, siku ya saba, ambapo ndio mpango wa ukombozi wa miaka 7,000, ambapo Kristo atatufufua, atatuweka tena kwake. Homa ilimwasha saba. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Baada ule mwaka 7,000 lazima tuwe hai. Katika saa hiyo hiyo Kristo atakafanya watoto wake kwa, atakuja kuwatoa tena katika makao ya mbinguni. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hosea 6:2 ambao ni unabii tuliojifunza, baada ya siku mbili atatufufua. Na kweli baada ya kukaa na Wasamaria siku mbili, alikwenda kufanyaje? Alikwenda kumfufua mtoto wa akida. Kwa hiyo baada ya siku mbili, miaka 2000 kutoka 31 AD mpaka mwisho wa 2031 atatufufua Kristo. Kwa hiyo mwanzo wa mwaka 7,000 Kristo anakuja. Mwanzo wa mwaka 7,000, sijui kama itakuwa ni 2031 au ni mbele hapo, lakini mwanzo wa mwaka 7,000 Kristo lazima aje. Kufanyaje? Kutufufua. Sababu Hosea anasema baada ya siku mbili, siku mbili ambazo tulishazungumza, ambapo siku ya kwanza ilikuwa ni ule mwaka 5,000, siku ya pili ule mwaka 6,000, siku ya saba ni ile miaka 1,000 milenia, ambapo baada ya siku mbili ambapo tulishazungumza kwamba baada ya siku kwenda kuna miaka 2,000 ambayo ni siku mbili ambayo inakomea 2031. Baada ya hapo Kristo atakuja kutufufua mwaka 7,000. Baada ya siku mbili atatufufua. Siku ya tatu atatuinua, ambayo ni ipi? Ambayo wapendwa ni ule mwaka 7,000. Na ndivyo alivyofanya kwa kijana wa akida. Siku mbili alikana wa Samaria, siku ya tatu akamfufua. Ni unabii ambao unaonesha kwamba Kristo atakuja kufufua watoto wake, nasi tutaishi mbele zake katika Hosea 6:2. Tutafufuliwa siku ya tatu na kuishi mbele zake Mungu, ambapo ni siku ya saba, mwaka 7,000 baada ya nini? Baada ya uumbaji. Baada ya uumbaji, kwa Kristo atakuja tena atufufue. Wapendwa, hatuoni ya kwamba mpango wa ukombozi uko ndani ya miaka 6,000? Ni dhahiri Mungu hajakosea kuweka hizi nabii. Wayahudi kama wangelijifunza kwa umakini, wangalitambua kwamba Kristo mwaka 27 angelibatizwa, sababu nabii wa Danieli ulizungumza wazi. Wangetambua kwamba mwaka 31 Kristo angelikufa, sababu ilizungumza wazi kwamba Masihi angekatiliwa mbali lile juma, katikati ya juma angekatiliwa. Lakini Wayahudi hawakutambua, hawakujua, na ndivyo itakavyokuwa. Watu wa Mungu, kama hatujiandai, hatutambui wakati wa majira, tunasema kwamba tunaweka muda, tuna set time. Hakuna anaye set time. Cha ajabu ni kwamba hata ule wakati wa Wayahudi, wale ambao walijihusisha kufanya makokotoo ya marejeo ya Yesu waliitwa fanatic, waliitwa watu wenye misimamo mikali, waliambiwa msiwasikilize. Hata wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo waliambiwa hivyo. Hebu tazama, Kristo akaamua kuchagua wachungaji, akaamua kuchagua mamajusi, ndiyo wakaleta habari za marejeo ya Kristo. Tusitegemee kanisa zima kuamini huu unabii wa miaka 6,000. Watapinga hata viongozi wetu wakubwa wa kanisa. Mafarisayo, Masadukayo walipinga, makuhani hawakufahamu. Tutegemee kuona kitu kama hicho, na hatuwasemi vibaya makuhani, sababu wokovu wetu umejengwa kwa Kristo na si kwa mwanadamu.
Nachokizungumza ni kwamba ni lazima kila mmoja afahamu ya kwamba mpango wa ukombozi umejengwa namna gani, na ni lazima watu watambue ya kwamba Kristo anarejea tena mara pili. Hizi habari za kusikiliza mtu, habari za kusikiliza kuhani kazungumza nini, iliwafanya Wayahudi wasifai kuingia mbinguni, na mlango wa rehema ulifungwa mwaka wa 34 na mwaka wa 70 wakaingia kwenye maangamizi. Lakini waaminifu wachache waliotambua walielewa ratiba hii ya unabii, na wengi walimpokea Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Na baada ya kufa Kristo, ibada yao haikuendelea tena kwa wale kondoo, ilihamishwa kwa mwana kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu. Kitabu cha Yohana wapendwa, twende pamoja. Yohana 1:29 kinazungumza nini? Yesu ndiye mbebaji wa dhambi zetu, huyo ndiye tumwangalie. Na mpango wa ukombozi wapendwa umejengwa kwenye huyu ambaye ndiye anachukua dhambi zetu. Yohana 1:29 inasema kwamba, Yohana 1:29 inasema kwamba siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu hataendelea kuchukua dhambi tu, itafikia wakati lile dhambi atazihamisha kwa mbuzi wa Azazel, ambaye mbuzi wa Azazel ni Shetani. Na ndiyo maana wapendwa, leo hii tupo kwenye hukumu ya upelelezi ambapo kila mmoja anayetubu dhambi, ile dhambi Kristo anaitwaa, anaichukua, anaipeleka wapi? Patakatifu, patakatifu mno. Na baada ya siku Kristo ataichukua dhambi hiyo, atamtwika mbuzi wa Azazel. Na kama mtu atakutwa bado na dhambi, hiyo dhambi itadumu kuwa kwake. Na hivyo kwenye kitabu cha uzima wapendwa, jina lake litaondolewa na matendo, na kwenye kitabu cha kumbukumbu matendo yake yatabaki, na dhambi yake itakuwa imeandikwa kwa kalamu ya moto. Hivyo hakuna atakayepona ambaye hatampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Unabii mwingine unaozungumza kuhusu habari ya mpango wa ukombozi uliojengwa kwa Yesu ndani ya miaka 6,000 na mwaka 7,000 mbinguni ni unabii wa Msamaria mwema. Unabii wa Msamaria mwema. Tunakumbuka kisa hiki cha Msamaria mwema kinachopatikana Luka 10. Msamaria mwema, kuna mtu alikuwa anatoka Yeriko akakutana na wanyang'anyi. Baada ya hapo wakawa wamemjeruhi na kumpola mali zake. Akapita kuhani na Mlawi, wala hawakumganga jeraha zake. Akapita Msamaria mwema, na sikiliza kisa hiki. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo yule mtu aliyejeruhiwa, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza hata siku ya pili. Siku ya pili akatoa dinari 2 akampa. Weka mahesabu hapo. Siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Je, Yesu atakapokuja mara ya pili, sio hatatulipa? Atatulipa, atatulipa kila mtu kulingana na matendo yake. Kitabu kile cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri wapendwa, kinazungumza wazi kwamba Kristo atakuja atulipe kulingana na matendo yetu. Kitabu cha Mhubiri, twende pamoja mpendwa, uone ya kwamba Mungu wetu wa mbinguni anatamani watu wake waokolewe. Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 12 mstari wa 13 nasema kwamba hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, kwa maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, ikiwa jema au likiwa nini, likiwa baya. Hivyo baada ya miaka 2000 wapendwa, tutegemee Mungu wa mbinguni, tutegemee Mungu wa mbinguni kuja kuwachukua watoto wake. Na inachoendelea nini? Kinachoendelea sasa hivi ni kinaendelea ni hukumu ya upelelezi baada ya miaka 2000. Na baada ya hapo mpendwa, ni executive judgment. Wale ambao watakuwa wamemkataa Kristo baada ya kwenda mbinguni miaka 1000 atakuja awakatilie mbali. Na baada ya miaka 2000 inayozungumzwa hapa, Kristo aliondoka mwaka wa 31 AD na akasema baada ya siku mbili akawapa dinari 2 na akasema nakwenda, chochote ambacho kitatendeka Atagharamia Kristo baada ya siku mbili. Sikiliza, katika karne ya kwanza dinari mbili ilikuwa ni ujira wa siku ngapi? Ulikuwa ni ujira wa siku mbili. Kwa hiyo kumbe wale watu walipewa ujira wa siku ngapi? Ujira wa siku mbili. Na maana ya kuganga yale majeraha, maana yake wangelitibu jeraha la kanisa la Mungu, wangehubiri watu na kuwaponya majeraha ya dhambi kabla Yesu ajaje mara ya pili. Na maana yake hawa ni watumishi wema, ni mawakili wema, wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya marejeo yake, kuhakikisha kwamba wanatimiza kila hitaji la Injili, wakihubiri watu, wakifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kwa kujitolea mali zao, kwa kusapoti kazi ya Mungu, kwa kuwalisha maskini, kwa kuwalisha mayatima, kwa kununua vitabu na kila kitu. Lengo kwamba Yesu atakapokuja watu watakuwa wameponywa jeraha zao, watakuwa wameponywa haja ya mioyo yao, watu watakuwa wameponywa dhambi, na Yesu atakuja awalipe. Kwa hiyo baada ya miaka 2000 Kristo atakuja tena mara pili, na hilo lizungumzwa kwenye Hosea pia ya kwamba baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua. Kwa baada ya siku mbili, baada ya ujira wa dinari mbili, wapendwa, Kristo atakuja, atakuja tena atufufue, atakuja tena atuchukue kwake, nasi tutaishi mbele zake. Kwenye Hosea 6 mstari wa 2. Samaria mwema baada ya kumwacha aliyeumizwa kwa uangalizi alisema atarudi baada ya siku mbili, miaka 2000. Ndiyo hivyo, Masihi anaendelea kutuhurumia na kututoa kwenye dhambi kwa takribani miaka 2000 sasa. Na baada ya miaka 2000 hiyo atakuja atazame, je, tumetenda nini kwa yule mtu wa Yeriko? Tumetenda nini kwa kanisa la Mungu? Tumetenda nini? Hicho ndicho ambacho Kristo atakuja kitazame. Kwa maana nyingine, atakuja achunguze matendo ya kila mmoja. Je, tuna vazi la harusi? Je, tuna tabia ya Kristo? Je, kweli tuna aksi tabia na sura ya Kristo katika maisha yetu? Je, Kristo atakapotutazama atadai kuwa sisi ni watoto wake? Baada ya hiyo miaka 2000, dinari mbili, ujira siku mbili, miaka 2000. Mwaka 31 Kristo anakwenda mbinguni, anaacha agizo kitabu cha Mathayo 28 ya kwamba tuenende ulimwenguni tukahubiri, tukiponya jeraha za watu. Baada ya hapo mwaka 2031 miaka 2000 na koma, ujira wa dinari mbili, ujira wa miaka 2000, anakuja, atakuja tena baada ya miaka 6000, mwanzoni kabisa wa mwaka 7000 Yesu atakuja. Christ is coming, na anakuja muda sio mrefu. Hizi nabii ndani ya maandiko matakatifu hazipo kwa bahati mbaya, hazipo kwa bahati mbaya. Ni vile tu kwamba tunatumia muda mwingi katika ulimwengu huu, hatuna muda mwingi wa kuchunguza Biblia, hatuna muda kama walivyokuwa Wayahudi walitazamia Masihi angelikuja kama mfalme, lakini kumbe Biblia iliandika pande mbili za Masihi. Pande mmoja atakuja kama mtumishi, atakuja ateseke na angelikufa mpaka msalabani. Hii sehemu hawakujifunza, wakajifunza tu sehemu ya pili ya kwamba Masihi atakapokuja atakuja kama mtawala wa kifalme, lakini haikuwa hivyo. Hivyo baada ya miaka 7000 anapokuja, ndipo anakuja sasa katika ile sehemu ya pili kama mtawala, kama mfalme, kama Bwana mabwana, na miaka 1000 tutatawala naye wapi? Tutatawala naye kule mbinguni. Baada ya miaka 1000 tutatawala naye katika makao ya mbinguni. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo mpendwa, kinazungumza wazi kwamba yeye Kristo atakuja nasi baada ya nini? Baada ya hiyo miaka 1000. Sikiliza Ufunuo 20 mstari ule wa 4. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, na wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasioshuhudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mkono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Kwa baada ya hapo, wapendwa, Kristo anakuja na atatawala na hao watu ambao walikubali kuyatoa maisha yao, walikubali kutoa muda wao kwa ajili ya huyo Kristo, walikubali kuacha anasa za dhambi, walikubali kuwekeza mbinguni wakaiacha dunia. Leo tunatumia muda mwingi kuwekeza katika makao ya dunia, hapa duniani, lakini Mungu anatamani tuwekeze akili zetu mbinguni, mawazo yetu yawe katika umilele.
Na hicho ndicho Mungu anachokitaji. Baada ya miaka 6,000 atakuja, na miaka 1,000 atatawala pamoja na watoto wake. Sikiliza, anaendelea kusema kwamba hao wafu waliosalia, wale ambao hawakumchagua Kristo, hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huo ni ufufuo wa kwanza hili, na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Kwa hiyo watatawala na Kristo. Ufunuo 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mpendwa, nikupendekezee, chagua kuwa mwaminifu hata kufa, ni kusudi ufae kutawala na Kristo baada ya miaka 1000. Hakuna usalama mpendwa, kuwa mbali na Kristo. Hakuna usalama ndani ya hii dunia. Ndio maana leo tunaambiwa kwamba Kristo anarejea, watu wanaibuka kupinga. Kwa nini? Hawajawa tayari kumpokea Kristo, hawampendi Kristo. Wanaona Kristo akija atakatisha mipango yao. Ndio maana hawataki. Ukiona mtu anachukia marejeo ya Kristo na mtu anapinga na kusema kwamba hakuna jua siku wala saa, ujue huyo hataki kuona Kristo akirejea. Pengine amewekeza duniani, pengine hayuko tayari kuacha dhambi. Ndiyo kanuni ya mtu ambaye ikihubiriwa habari za Yesu anachukia, anasema mna set time. Hatu set time. Biblia imezungumza na roho ya unabii imezungumza. Sisi msitulaumu, tunawakilisha kila ambacho Biblia imekizungumza. Kama ni time setting, muda utasema. Mungu wetu atubariki sana katika masaa haya. Mungu atusaidie sana kuwa tayari kwa ajili ya marejeo yake, maana ajaye anakuja. Tunapohitimisha somo hili wapendwa, tupate wasaa mfupi wa kumshukuru Mungu, na baada ya hapa tutafunga kipindi hiki. Karibuni sana. Baba yetu na rafiki yetu mwema, tunakushukuru sana. Umekuwa mwema toka mwanzo wa kipindi hiki tulipokuomba mpaka tunapohitimisha. Tusamehe Baba mbinguni kama tumenena isivyopaswa. Tusamehe Mungu wa mbinguni, sababu ni mwema, ni mwaminifu. Ratiba hizi ni za kwako, sio za kwetu. Hivyo tusaidie sisi na ndugu zetu. Kama kuna mahali tumekosea, Jehova wewe wafahamu. Tusaidie, usituhesabie dhambi. Tuhurumie, neema yako iwe juu yetu. Namwambia mtazamaji, msikilizaji, hoja kubwa sio kutazama muda wa 2031. Hoja kubwa Kristo ni kuangalia ukaribu wa marejeo yako na watu sasa wajiandae. Hoja yetu Jehova, hatuweki muda kusudi tuogopeshe watu, ila tutazame kwamba ratiba za marejeo yako zimekaribia na watu waandaliwe. Tusaidie sote kuwa tayari kwa jina lako Kristo, amen. Mungu wetu atubariki sana rafiki zangu, na tutaonana panapo majaliwa. Mungu atubariki sana.
I have set my mind on sin-freeness, on sin-freeness. I have set my mind on righteousness, on Christ's righteousness. And if I slip and fall in sin, I'll ask Yahweh to cleanse within. I have set my mind on sin-freeness, on